Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselelea matangazo haya papo. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Hassan Ahmed, yumkini hujambo na mzima wa afya tele. Na kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo, na kwa kuanzia moja kwa moja tuanzie kwenye michuano ya CECAFA. Michuano ya CECAFA iliyokuwa imepangwa kuanza kutimua vumbi leo Julai 21 imesogezwa mbele na sasa itaanza rasmi kesho Julai 22. Mashindano hayo yanahusisha mataifa ya Tanzania, Uganda na wageni waalikwa Senegal. Yataanza saa 9 kamili alasiri kwa mchezo wa ufunguzi utakaozikutanisha Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes. Lengo la mashindano hayo ni maandalizi ya mataifa ya CECAFA kuelekea michuano ya CHAN inayotegemewa kuanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Michuano hiyo inaonyeshwa mubashara kabisa na Azam TV na inafanyika kwenye uwanja wa Black Rhino Karatu mkoani Arusha kuanza Julai 22 hadi Julai 27 mwaka huu, na kutoa fursa kwa mashabiki na wapenzi wa soka kuziona timu hizo kabla ya kuanza kwa CHAN. Naam, tuhame hapo tuzitazame taarifa nyingine. Taarifa kuu usiku huu, timu ya taifa ya Kenya maarufu kama Harambee Stars imejitoa kwenye michuano ya CECAFA Four Nations iliyopangwa kuanza kutimua vumbi leo katika viwanja vya Black Rhino Karatu mkoani Arusha. Taarifa ya kujitoa kwa Harambee Stars imethibitishwa kupitia akaunti yao ya mtandao wa kijamii ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF. Katika taarifa hiyo, sababu ya kujitoa imetajwa kuwa ni ushauri ambapo umetolewa na kocha Ben, na sasa kikosi tayari kipo kimerejea nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya CHAN. Tukitoka hapo tuangazie taarifa nyingine. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kipo tayari kwa ajili ya maandalizi ya CECAFA yatakayoanza kutimua vumbi kesho Julai 22 katika dimba la Black Rhino Karatu mkoani Arusha. Kuelekea katika mashindano hayo maalum ya CECAFA, wachezaji waandamizi wa Taifa Stars Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein maarufu Zimbwe Junior wamezungumzia maandalizi yao.
Kwanza naweza kusema kwamba nashukuru sana kwa waloweza kuandaa mechi hizi hususan kama TFF kuweza kuangalia kuweza kupata mechi kama hizi. Tulipotoka tumeweza kucheza mechi za kirafiki, lakini naweza kusema kwamba hizi mechi tunazoenda kucheza ni kipimo sahihi kabisa kuelekea katika mashindano ya CHAN, kwa sababu timu zote tutakazokutana nazo zipo katika mashindano hayo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kipimo kizuri, na sisi kama wachezaji tumelipokea vizuri, na naweza kusema kwamba tunaenda kucheza mashindano haya madogo na mechi hizi kwa ajili ya kujiandaa vizuri. Nadhani mwalimu atatumia fursa nzuri katika mechi hizi kurekebisha makosa, na kama kuna vitu vizuri zaidi tutakavyovifanya basi ataongezea ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya CHAN.
Binafsi maandalizi yako vizuri, lakini kwa ujumla kama timu maandalizi pia yako vizuri kwa 100%. Kila kitu kimekamilika, lakini bado tunaendelea na yale maandalizi kwa sababu mbeleni tuna mashindano makubwa ambayo yanafanyika hapa katika ardhi ya nyumbani, inamaanisha CHAN. Lakini kesho tuna mchezo wa CECAFA ambao tunacheza na ndugu zetu wa karibu ambao ni Uganda. Na siku zote mechi na Uganda na kwa sio mechi rahisi. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari, tutaingia kwa maelekezo ya walimu kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Tukiwa bado tumetia nanga wilayani Karatu mkoani Arusha, mashabiki wa soka wilayani Karatu mkoani Arusha wametoa maoni yao kuelekea kuanza kwa mashindano ya CECAFA yanayoanza kesho Julai 22 saa 9 alasiri na kuonyeshwa mubashara kabisa kupitia Azam Sports 1 HD, kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Mwenzetu Kenneth Moses kutoka Karatu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Muda huu nipo katika halmashauri ya Karatu ama wilaya ya Karatu mkoani Arusha, ambapo michuano ya CECAFA Four Nations Tournament itaanza hivi karibuni. Hapo kesho kutakuwa kuna mchezo wa kwanza, Stars watakuwa mzigoni hapo kesho. Lakini muda huu niko na mashabiki kwa upande wa Stars ambao ni wadau wakubwa wa soka, nikitaka kusikia kutoka kwao mtazamo wao. Brother, mambo vipi?
Safi si.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Perfect Pascal kutoka wilaya ya Karatu.
Na michuano hii imekuja Karatu na Stars watakuwa mzigoni, lakini kuna mechi kadhaa pia zitakuwa zinachezwa. Umejiandaaje na nini mtazamo wako?
Kwa kweli tumefurahi kwa mchezo huu wa Taifa Stars dhidi ya Uganda kufika katika wilaya yetu hii ya Karatu, na tumefurahi sana kwa mashindano haya, japo kwa ni friend match, lakini tunashukuru kwa mashindano haya. Ni moja ya maandalizi kuelekea kwenye mashindano ya CHAN ambayo itafanyika Agosti 2 hapo katika ufunguzi wa mashindano ya CHAN. Tunashukuru kwa ajili ya michezo hii ya kirafiki ambayo imekuja hapa katika wilaya yetu ya Karatu. Tumejiandaa vizuri na tuko vizuri na kushangilia timu yetu ya Taifa Stars kuja katika uwanja huu wa Black Rhino wa Karatu hapa, na kesho tutajitokeza kwa wingi kwa ajili ya mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Uganda.
Kwanza nimefurahi sana timu yetu ya taifa kuja wilayani kwetu Karatu, maana muda mwingi zinakujaga timu za taifa under 20, saa nyingine zinakujaga vilabu. Kwa kuona timu ya taifa ya wakubwa kwanza ni faraja kwetu wana Karatu. Pili pia ningeomba mashabiki wengi walioko Karatu wajitokeze ili tuweze kuisapoti timu yetu ya taifa na baadaye pia wafanye vizuri katika haya mashindano ya CHAN ambayo yanakuja hapa.
Wewe utakuwepo?
Mimi mapema sana kesho nitakuwepo.
Ni kwa namna gani michuano hii kuja hapa Karatu imewanufaisha wana Karatu?
Imetunufaisha kwa vitu vingi sana, haswa kibiashara, yaani kijumla nyingi sana.
Sasa hivi tripu za bodaboda nyingi, au sio? Neno lako kwa mashabiki wa Taifa Stars ambao inakwenda kwenye michuano hii kwa ajili ya maandalizi ya CHAN.
Kikubwa tujumuike uwanjani, tushangilie timu yetu na tuisapoti timu yetu kwa kila hali, kwa kila mali.
Kwa nazungumza na mashabiki wa soka kutoka hapa wilayani Karatu mkoani Arusha, ambapo ndipo michuano ya CECAFA Four Nations Tournament itakuwa inafanyika kuanzia hapo kesho. Wametoa maoni yao, lakini sema tutakita kambi hapa mpaka pale ambapo tutakuwa tunakamilisha ama kuhitimisha michuano hii. Jina langu ni Kennedy Moses na Azam Sports.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jimmy Yonazi amefanya ukaguzi viwanja vitakavyotumika katika mashindano ya CHAN na ameonyesha kuridhishwa na maandalizi yanayoendelea kufanywa katika viwanja hivyo. Dr. Yonazi amekwenda mbali zaidi na kusema kuwa Tanzania imejiandaa vyema sana kuhodhi fainali za CHAN zitakazoanza ufunguzi wake Agosti 2 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Zikiwa zimesalia takriban siku 12 kuelekea katika mashindano ya CHAN, mapema hii leo Katibu Mkuu Kiongozi Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jimmy James Yonazi pamoja na makatibu wengine wamepata wasaa wa kutembelea viwanja mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam ambavyo vitatumika katika mashindano ya CHAN. Katika ziara hiyo walianza kutembea katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa Shule ya Sheria, uwanja wa Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam na kumalizia na uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Nchi yetu inajiandaa kuwa mwenyeji wa michuano mikubwa ya Afrika ya mpira wa miguu soka, na hivyo serikali imeamua kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanja na miundombinu sahihi kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo tumefanya ziara kukagua utayari wa nchi yetu kwa ajili ya mashindano haya, lakini vile muunganiko wa kiuchumi katika mashindano haya. Kwa hiyo tumetembelea viwanja mbalimbali ambavyo viko jijini Dar es Salaam na tutakwenda kutembelea vile vile viwanja vingine katika maeneo mengine hata hasa Zanzibar na Arusha ili kuona kwamba nchi yetu imejiandaa namna gani. Na kwa kweli tumeona maandalizi ni mazuri, tumepiga hatua kubwa sana kwa ajili ya mashindano haya, lakini vile tuangalie kwamba namna gani baada ya mashindano haya nchi yetu itaendelea kufaidika na miundombinu hii.
Mashabiki takriban 60,000 wanatarajia kuketi hapa katika viti hivi vya dimba la Benjamin Mkapa wakishuhudia mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso mnamo Agosti 2.
Mashindano haya yakija hapa, tunakuja kuianika sura ya Tanzania. Kwa hiyo watu wajitokeze, wajae viwanjani. Tunawashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wameanza mikakati ya kuleta watu kutoka mikoani.
Uwanja umekamilika na pichi iko tayari. Kilichobaki ni wewe mtazamaji wa Azam TV kulipia kingamuzi chako kwa wakati ili kuweza kufurahia burudani hizi za kukata na shoka. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Hadija Halifa, Azam Sports.
Shukran sana Khadija Khalifa, tumekupokea vyema sana. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri, kumradhi, taarifa hii tumeshaisoma tayari, na kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo. Kikubwa ni kuhusiana na kuelekea kwenye ufunguzi wa michuano ya CHAN Agosti 2 mwaka huu, maandalizi ya safari ya wakazi wa jiji la Mwanza kujiandikisha kwa ajili ya safari ya kwenda Dar es Salaam yanaendelea. Ofisa habari wa Pamba Jiji Moses William ndiye mhamasishaji wa safari hiyo. Tupate taarifa kamili.
Tumekubaliana kwamba jambo la taifa ni jambo la watu wote. Kwa malengo ambayo tuko nayo mpaka saizi tumeshajaza basi 4 mpaka saizi. Kwa hiyo lipo gari moja ambalo kimsingi litabeba pia waandishi wa habari pamoja na baadhi ya viongozi ambao wana nia ya kwenda kuiunga mkono timu ya taifa. Safari tumepanga iwe tarehe 1, tutaanzia hapa, tutaelekea Dar es Salaam kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Matamanio makubwa ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ni kuhakikisha ama kuona wana Mwanza ambao wanawaongoza wana furaha. Tumuunge mkono mkuu wetu wa mkoa, tumuunge mkono Chaboli wetu kwa kuhakikisha tunaendelea kujiorodhesha ili kuwa na idadi nzuri ambayo inakidhi, na yeye mwenyewe akiona anasema yes, lile ambalo nimesema lifanyike kwenye mkoa wangu watu wanaliunga kwa mikono miwili. Niwaambie, kama mtu anahisi ana kampuni ya maji, ana tisheti ambayo anaweza akatengeneza ili tukiwa tunatoka huku Mwanza tunaonekana kwamba hawa ni mashabiki kutokea Mwanza.
Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Hassan Ahmed, bado tuko nawe sako kwa bako kuendelea kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Na leo kwenye maoni mtandaoni kuna swali ambalo tumekuuliza, na swali ambalo tumekuuliza ni kuhusiana na uwepo wa Senegal kutoka Afrika Magharibi unaongeza nini kwenye michuano maalum ya CECAFA ikiwa ni maandalizi ya CHAN 2024. Hili ndio swali ambalo tumeuliza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huko kwenye Instagram, Facebook na X zamani Twitter. Tukianza kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Azam Sports, Medi kutoka Dodoma anasema ndoto ya wenyeji hususan Tanzania ni kubeba hili kombe ambalo litakuwepo sebuleni kwetu. Kwa hiyo uwepo wa Senegal unaenda kuonyesha na kutoa mwangaza, japo si kwa 100%, namna gani ya kucheza na haya mataifa makubwa, hasa kama tutajaliwa kufika robo, nusu na hata fainali kabisa. Lakini Sultan Majid Mvula anasema Senegal ni timu nzuri sana katika bara la Afrika, kucheza nao italeta kipimo kizuri kuelekea CHAN. Ili naomba ni washauri tusiangalie matokeo, tuangalie maandalizi yetu yametimia kwa asilimia ngapi. Lakini Mnyaru yanasema kiuhalisia tutapata kitu kizuri cha kujifunza, sababu Senegal ni moja ya mataifa makubwa yaliyopiga hatua kubwa sana kwenye soka na inatoa wachezaji wengi sana wanaokwenda Ulaya na sehemu tofauti. Hii ni kwa upande wa ukurasa wetu wa Instagram wa Azam Sports. Lakini pia tuangazie taarifa kurasa zetu nyingine, tuone kile ambacho wametuandikia. Ukurasa wetu wa Facebook, Isaya Nyoni kutoka Songea Lugagara anasema uwepo wa Senegal unasaidia kuimarisha uzoefu wa wachezaji na kupata nafasi ya kucheza dhidi ya wapinzani wa kiwango cha juu, jambo linalosaidia kujenga uzoefu wa kimataifa, lakini pia unaipa michuano uzito wa kimataifa na kusaidia timu za ukanda wa CECAFA kupata maandalizi. Lakini William Alois anasema kutoka Geita, Senegal wataleta ushindani mkubwa sana kutokana na daraja la timu yao ya taifa ambalo ni waalikwa na wanaweza kufanya vizuri, kikubwa wapambane. Wakati Chudu Edwards yanasema wa Mkola Chunya Mbeya, uwepo wa Senegal katika CECAFA unaongeza ukomavu kwa baadhi ya mataifa kwa maana ya national team na mvuto mkubwa katika mashindano. Pongezi kwa mamlaka husika katika suala la kuimarisha mashindano. Hao ni baadhi tu ya maoni ambayo umetuandikia. Lakini kwenye ukurasa wetu wa X zamani Twitter, Emmanuel tukianza naye anasema uwepo wa Senegal kwenye michuano maalum ya CECAFA unaongeza mambo yafuatayo. Moja, upimaji wa maandalizi. Makocha wanaweza kupima uwezo wa vikosi vyao kabla ya CHAN. Lakini mbili, motisha kwa wachezaji wa CECAFA, wanapata hamasa kubwa kucheza dhidi ya timu yenye kiwango cha juu. Ahmed Hamisi naye amepanda jukwani, anasema uwepo wa Senegal kwenye michuano ya CECAFA ni fursa ya kipekee kwa timu za Afrika Mashariki kupima ubora dhidi ya wapinzani na viwango vya juu. Inaleta ushindani, uzoefu na mtazamo tofauti wa kiuchezaji, jambo linalosaidia maandalizi madhubuti kuelekea CHAN. Lakini Sky Map Style yameandika kwa kimombo akimaanisha ushiriki wa Senegal kwenye michuano hii unaleta ubora, lakini pia kuleta faida kwa timu ambazo zitapata nafasi ya kucheza michuano ya CHAN 2024. Ni hayo tu ambayo umetuandikia kwenye ukurasa wetu, kurasa zetu mbalimbali ambazo tumeuliza swali kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Hii ni ratiba ya CECAFA kama ambavyo inaonekana. Julai 22, 2025 Tanzania watakuwa wenyeji wakiwaalika Uganda the Cranes. Mechi itapigwa saa 9 alasiri, wakati Uganda siku ya tarehe 24 watakipiga dhidi ya Senegal, na siku ya tarehe 27 tutaishuhudia Tanzania tena inashuka dimani dhidi ya Senegal. Mechi hii pia itapigwa majira ya saa 9 alasiri kwa saa za hapa nyumbani Afrika Mashariki. Kumbuka huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselelea matangazo haya murwa kabisa. Na kwa sasa bado tunaziangazia taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Veron ameomba ameipata taa ya kijani ya Kenya kuendelea na maandalizi ya michuano kwa ajili ya CHAN 2024. Amesema kwa kile alichokiona na kinachoendelea kufanyika ni rasmi kuwa taifa hilo la Afrika Mashariki lipo tayari kuandaa michuano hiyo ya mataifa bingwa Afrika pamoja na jirani zao Tanzania na Uganda. Ameyasema hayo baada ya kutembelea viwanja vya Kasarani na Nyayo kujiridhisha na utayari wake, ikiwa ni siku 12 tu kabla ya kushuhudia ufunguzi wa fainali za 8 za CHAN Agosti 2 mwaka huu. Sherehe zitapangwa kufanyika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
The last check, and if I can say that, as I said to you previously,
Ni ukaguzi wa mwisho na kama tulivyosema awali, kwa sasa tunaweza kusema tunatiki maboksi yote, kumaanisha kuwa kila kitu kipo tayari na tuna shauku kuanza mechi za hapa hiyo Agosti 7.
we can tick all the box. We are excited to start the game. I would like to call all the Kenyan to come to support the team because this event is to show to the world that we are ready to host the world in 2027.
Tunawaita Wakenya wote wajitokeze kwa wingi kuiunga mkono timu yao, kwa sababu tukio hili ni kuionyesha dunia tupo tayari kuandaa AFCON 2027, maana ni mashindano ambayo huonesha uzuri wa bara la Afrika.
As you know, I will be
Hivyo hii CHAN tuionyeshe dunia kuwa tuko tayari kwa CHAN, tuko tayari kwa AFCON.
part of football in the is the fantastic, beautiful part of the continent. So with this CHAN, we to show to the world that we are ready for the CHAN, we are ready for the AFCON.
Naye waziri wa michezo wa Kenya amesema kitendo cha rais wa Kenya kuunga mkono kwa 100% ukarabati wa miundombinu ya michezo kunamaanisha kuwa huu ni wakati wa Kenya kuonyesha umahiri na umoja wao.
Tuko hapa na katibu mkuu wa CAF na pamoja na katibu wa wizara na rais wa federation pamoja na mwenyekiti wa kamati andalizi ya hapa nchini, na tumeweza kuwakaribisha sana katibu mkuu wa CAF pamoja na ujumbe wake kwa sababu wametutembelea siku ya leo na wametutembelea kama matayarisho ya CHAN 2024. Wameweza kutembelea viwanja, wamekagua Kasarani, wamekagua Nyayo na wameridhika kwamba Kenya inaweza kuendelea kuandaa CHAN 2024. Kwa hivyo tunataka kuwauliza wa Kenya, ni nafasi yetu. Tulikosa nafasi mwaka wa 1996, tukakosa nafasi mwaka wa 2018 na sasa hivi nafasi hii tumeipata. Na rais wetu ameweza kuunga mkono sana uwekezaji katika miundo msingi ya michezo na hivi sasa tuko tayari kuandaa CHAN. Wiki hii tutakuwa na mafunzo ya usalama ambayo yataendelea na pia tutaendelea na mambo mengine ya administration ili kuweza kuendelea na matayarisho. Lakini mimi tunataka kuwauliza Wakenya kwa sababu hii ni nafasi adimu.
Ni nafasi yetu sasa sisi kuonyesha umahiri, ni nafasi yetu pia kuonyesha umoja wetu. Kwa hivyo tuweze kushirikiana. Kwanza tuweze kuunga mkono hizi juhudi zote, na pili tuweze kuunga mkono timu yetu ya Harambee Stars, kwa sababu haya maandalizi yatakuwa mazuri zaidi tukiwa sisi tumeshinda hilo kombe. Kwa hivyo tunataka kuwauliza Wakenya waunge mkono timu na tuweze kuendelea kushirikiana ili kufanikisha hili dimba la CHAN.
Tuhame kidogo kwenye ulimwengu wa soka ama mpira wa miguu, na kwa sasa moja kwa moja tuangazie kwenye makonde, ndonga ama masumbwi. Kuelekea usiku wa ngumi jiwe Julai 26, viwanja vya Leaders Club, bondia Karim Mandonga pamoja na Shaban Kaoneka wametambiana, kila mmoja akidai kwamba ataibuka na ushindi siku hiyo, huku mmoja wa wadhamini wa pambano hilo, mkurugenzi Robi One Farmers Robert Mchunguzi, akiahidi zawadi ya jokofu lenye thamani ya shilingi milioni 1.5 kwa mshindi.
Nawaambia kama walivyompenda Mandonga, kwa sababu mashabiki wangu kwanza walimpenda Mandonga katika mfano tofauti sana, na nimefurahi sana mashabiki kunipenda Mandonga nikiwa napoteza pambano. Mashabiki wananipenda nikiwa napigwa, wanasema Mandonga tuko na wewe mpaka ufie ulingoni. Lakini na mimi Mandonga mtukazi nimewapokea washabiki wangu, nimeambia niko pamoja na wao mpaka nitapokufia ulingoni. Na kwa sababu nitakuwa na mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa mashabiki wangu wakae na imani ya kujua Mandonga mtukazi amechoka unyonge. Nia ninayo na nguvu ninayo. Kwa hiyo siku hiyo nitawaletea ushindi, wapata shika nguo kuchanika bila usumbufu wa aina wowote. Shabani kaonewa, siku hiyo tutampiga tu.
Mimi ninachomwambia bwana Karim Mandonga, kipigo kinamuhusu, atake atapigwa, asitake atapigwa, ila tu namheshimu Karim Mandonga kwa sababu najua game la revenge itakuwa ligumu. Kwa hiyo sijamdharau kwa sababu nimempiga. Mimi nasema nitampokea vile atakavyokuja kwa sababu ni professional, najiamini na nimejiandaa fresh. Na maana wana Tanzania wasubiri siku hiyo tarehe 26 pale Leaders Club, nafikiri moto utawaka.
Na ukiangalia kwenye huu mchezo ni kumbukumbu na nituma Songea. Hii pambano kama watu wanakumbuka ilichezwa Songea. Sasa leo ni marudiano upi wanaenda kurudiana, na Watanzania wengi wanaangalia hii mechi itakuweje, nini atakuwa mshindi tena, Mandonga atakubali kukaa chini aidha au Kashabani Kaoneka anakubali kukaa chini. Sasa natumaini sasa nyie Watanzania kuangalia hii mechi itakuwaje na waamuzi pia wao wazuri. Fight zote ni kali, lakini ukiangalia hizi fight ni bandika bandua, kwa sababu unashindwa uangalia Mandonga, unashindwa uangalie ya Nasibu Ramadhani, unashindwa uangalie hipi, kwa sababu ukiangalia akina Kane nao pia ina mvuto mkubwa. Kwa hiyo nahisi promoter amekaa vizuri na Azam TV kuhakikisha watengeneze kitu ambacho watu walikuwa wamekimisi, na kweli Watanzania kuangalia kitu ambacho kilikuwa kimemisiwa muda mrefu. Wamejiorganize vizuri, wamepanga kitu kizuri.
Katika hatua nyingine, kambi ya bondia Karim Mandonga kupitia meneja wake Rajab Mohamed imemwahidi bondia wao zawadi ya ng'ombe akiibuka na ushindi dhidi ya Shaban Kaoneka, pambano ambalo litapigwa viwanja vya Leaders Club Jumamosi ya Julai 26.
Mpaka sasa hivi si bado tupo kambini na tuna uhakika kwa sababu hiyo game sisi tunaitaka, alafu pia tuna hamu nayo sana kwa sababu si unajua kilichotokea mara ya kwanza. Kwa hiyo Watanzania wengi wanatamani kuona kitu tofauti, ila sisi tulichokipanga tunatakiwa sasa hivi tumpige ili tuone mfumo wake wa maisha utabadilika. Maanake mwanzo alitupiga mfumo wetu sisi wa maisha ukabadilika, afu yeye akawa analalamika. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunatakiwa tumpige afu aone je, atapata tulivyovipata sisi au la.
Ahadi alioniahidi kipindi hichi tofauti na ahadi alizoniahidi kipindi cha nyuma. Kasisitiza ni ushindi. Haongei maneno mengi. Ukimuuliza unaenda kufanya nini, mtu wangu ananiambia ushindi. Maana Mandonga ni ushindi. Kwa hiyo mimi nimemwahidi na atakaposhinda Mandonga huyu tunaenda kumpa ng'ombe. Safari zote Mandonga huwa anapata mbuzi, ila safari hii Mandonga mimi natoa ng'ombe. Ushinde hiyo gemu, ng'ombe yuko pale. Na ikiwezekana nataka kuongea na Semunyo anipe nafasi ya kumfunga ng'ombe pembeni. Akishinda hiyo game anaenda kukabidhiwa kamba yake ya ng'ombe pale. Sisi tunakuja tarehe 26 na ng'ombe anakuwa uwanjani.
Shabani kaoneka, Shabani kaonewa. Tunampiga raundi ya kwanza, ya pili, akitoboa hizo. Bwana Mwenyezi Mungu amwombee. Lakini tunampiga sisi mapema sana na analeta ushindi kwa bosi wangu Kaniki kama alivyoniahidi. Bwana, na uhakika kabisa kwa uwezo wa Mungu nitapata zawadi ya ng'ombe bila shida aina yoyote. Kwa mara ya kwanza nitambeba ng'ombe mgongoni ndani ya ulingo, watu watastuka. Mandonga beba ng'ombe mgongoni leo.
Huyo ng'ombe nadhani akiwepo ulingoni anaweza akampa motisha na mchecheto Karim Mandonga kuweza kuondoka na ushindi siku hiyo.
Kuelekea usiku wa vitasa tarehe 26, mashabiki wa mchezo wa masumbwi mkoani Morogoro wamesema wanatarajia kuona mapambano mazuri, huku wakiwa na shauku kubwa ya kuliona pambano la Kibwana Ali Shomari na Dennis Nkane.
Tarehe 26 of course ni siku ambayo tunaisubiri kwa hamu sana, kwa sababu nadhani Azam TV kidogo nani Azam Media kidogo walisimama kuonyesha mapambano kidogo, of course tulikuwa tumehamishwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunatamani kumuona, yani kitu kikubwa ambacho tunakisubiri kukiona ni kumuona Dennis Nkane na Kibwana Shomari wakifanyaje, wakikosa, yani wakikichapa, yani ni kitu ambacho tunakisubiri kwa hamu sana.
Natarajia kuona mapambano mazuri ya Dennis Nkana pamoja na Kibwana Shomari yatakayofanyika tarehe 26 na wapambanaji wengine watakao kuwepo. Kwa hiyo natarajia kuona mpambano mkali sana.
Kuelekea usiku wa vitasa napenda kushuhudia mapambano makali mazuri, mabondia najua wengi watakuwepo, Mandonga mtu kazi, kina Kibwana, Bwana Shomari, Dennis Nkane. Natarajia kuona mpambano mzuri kiukweli. Kibwana kwa sababu Kibwana pia Kibwana ana mwili mzuri, alafu hata nimeona pia mazoezi yake, training yake. Kibwana nampa 100% anaenda kushinda.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado tuko nawe sako kwa bako kuendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo tumekukusanyia. Tukirudi, miongoni mwa yale ambayo tutakwenda kuyatazama hii leo ni pamoja na hili: Ligi Kuu soka ya Tanzania bara yazidi kujipambanua kimiundombinu, Tanzanite kwa raha kuboreshwa, na uhondo wa michuano ya UEFA Euro kwa wanawake kuendelea kesho. Umefanya jambo la maana kwelikweli kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya murwa kabisa. Kumbuka huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa sasa tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Hatua ya nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON 2024 kupigwa katika miji ya Rabat na Casablanca nchini Morocco. Nusu fainali ni saa 1 kamili usiku. Bingwa mtetezi Afrika Kusini maarufu kama Banyana Banyana dhidi ya mshindi wa nne wa fainali zilizopita Nigeria, the Super Eagles. Hii ni zaidi ya nusu fainali, ni mechi ya kisasi kwa wawili hao ambao walikuwa kundi moja mwaka 2022 ambako Nigeria ana kumbukumbu ya kupigwa kibano cha mabao 2-1.
Like that way everybody they show desire. Everybody.
Wana timu nzuri, na kwa wao kushinda mechi zao zote na kwa kuwa hapa walipo leo, ni dhahiri tunapaswa kuheshimu kile walichokifanya, hivyo hatupaswi kuwadharau. Unajua, kuna wakati mechi za soka huwa zinadanganya. Huwezi kufanya utani kwenye kile unachokiona. Wamecheza mechi 4 na tumezitazama, lakini nitaendelea kusema kuwa kila mechi huja na mabadiliko. Hatuwaoni kama ni timu ndogo, wanapewa kipaumbele kwa sababu wao ni mabingwa watetezi.
Look your opponent too. Okay, see what them themselves they do. See what.
Yeah, just, you know.
Kitendo tu cha kutaka kushinda mashindano, nafikiri huo ni mchango tosha kwangu kwenye kurejesha kombe hili Nigeria.
Nao Afrika Kusini wanaochukulia mchezo huo kwa umuhimu mkubwa, wakiamini ni moja ya changamoto wanazopaswa kuzitatua kwenye safari yao ya kutetea ubingwa huo.
Kila mchezo huwa ni tofauti. Nafikiri historia huwa haina kipaumbele sana. Mechi zetu mbili zilizopita dhidi ya Nigeria ni tofauti, kuanzia mechi zenyewe na hata aina ya mashindano. Miaka 3 imepita, hatuangalii nyuma, tunatazama ya mbele. Tunafahamu kuwa tunaenda kucheza moja kati ya michezo migumu kama ilivyo kwenye michezo mingine yoyote. Wametoka kwenye kundi gumu, hivyo tutahakikisha tunawapa heshima yao ile wanayoistahili, lakini nasi pia tuna timu ambayo wanapaswa kuiheshimu.
Haitokuwa rahisi, lakini kama timu tumetoka mbali. Tumevuka changamoto nyingi kama kocha alivyosema. Tunajua tunachokipambania. Tunajua tuna nchi ambayo tunapaswa kurejea. Familia zetu zinatuunga mkono na hatupaswi kuwaangusha. Hivyo tutaenda na kujitoa kwa uwezo wetu wote na kucheza soka. Mwisho wa siku ni dakika 90. Timu yoyote inaweza kushinda. Hivyo timu bora na ishinde.
Nusu fainali ya pili itaanza saa 4 kamili usiku, wenyeji Morocco dhidi ya Ghana. Morocco ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na msimu mzuri wa mashindano mpaka sasa ukilinganisha na wapinzani wao Ghana. Kwa Morocco hii inakuwa ni mara yao ya 4 kushiriki michuano hii, wakati Ghana ni miongoni mwa timu kongwe za mashindano ukiwa huu ni msimu wao wa 11. Usisahau mechi hizi zitakujia mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Naam, kwa sasa moja kwa moja na mwalika hapa studioni mchambuzi wangu wa Azam Philip Nkini kuweza kufahamu kutoka kwake, lakini pia kujua kwa kina kabisa. Philip, habari za wakati huu?
Safi, mambo yanaendaje bwana?
Safi, uko sawa sawa?
Mzima kabisa.
Ulikula nyama za kutosha, taarifa zako nimezipata kutoka kwa Uncle Filipo.
Uko sahihi kabisa. Supu safi kabisa, ndimu ya kutosha.
Tunatazama michuano ya WAFCON imefikia hatua ya nusu fainali.
Yeah.
Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye michezo mikubwa kwa siku zijazo?
Ukifuatilia unaweza ukasema ni fainali ambayo imewahi. Mechi ya Afrika Kusini na Nigeria inatajwa kama vile ndo fainali iliyoko inatarajiwa na wengi, lakini imewahi mapema kwa sababu ya kiwango ambacho wameonyesha, lakini pia rekodi ya timu zote ukiona kwenye haya mashindano kuanzia yameanza. Nigeria ndio favorite kwenye hiyo mechi sababu ndio moja ya timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye mashindano haya, lakini ukiangalia kwenye zile zote zilizoingia nusu fainali unakuta pia Afrika Kusini nayo pia ndio timu ambayo inafuata.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri ni ndo bingwa mtetezi ya ndio wanasema ni fainali ambayo imewahi.
Ama defending champion Banyana Banyana. Kabisa.
Mechi ya Morocco hauwezi ukaacha kuwasifia wote walichokifanya. Timu zote zimeperform vizuri, zimefika hatua nusu fainali. Nafikiri Morocco wanahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba wanabakiza kombe nyumbani kwao. Ndio kitu pekee ambacho wanakitarajia kwa sasa kwenye mashindano, na jinsi walivyofanya hakuna doubt ya kwamba wanaweza wakafanya vizuri, pamoja na kwamba Ghana wameonekana kuwa timu bora sana kwenye haya mashindano kuanzia walipotoka kwenye hatua ya makundi.
Ipi nafasi ya bingwa mtetezi kwenye haya mashindano?
Ni ndogo sana kwa sababu ya jinsi ambavyo Nigeria wanavyocheza, jinsi ambavyo kiwango ambacho wamekionyesha, nafikiri nafasi yake ni ndogo sana. Akifanikiwa kupita hapa, nafikiri mimi natabiri atakayepita kwenye nusu fainali kwenye kundi lao na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa.
Ghana wamesema ni miongoni mwa timu tishio, lakini hawakuanza vizuri mashindano haya kama utakuwa unakumbuka.
Walianza vibaya, lakini walipokuja kukutana na Twiga nafikiri ndio timu ambao walipata ushindi wa goli 4-1.
Walipata ushindi, walifunga magoli mengi zaidi.
Kwa performance yao ilikuwa nzuri kuanzia pale mpaka walipokuja kufika huku walipo.
Kama kumbukumbu ziko vizuri utakumbuka mechi ya kwanza walifungwa, mechi ya pili wakaenda draw, na mechi ya tatu ndo wakaja wakapata matokeo ya ushindi, margin ya magoli mengi sana, magoli 4.
Na walifungwa na timu ambayo pia wanaomba wakutane nayo kwenye fainali.
Sawa sawa. Nini ambacho unakiona pia kwa Morocco ambao wanatajwa wamekuwa vizuri sana kwa msimu ya hivi karibuni?
Wameonyesha kiwango bora. Timu ikiwa mwenyeji kwenye hatua ambayo imefika, huwezi kuacha kuwapongeza. Hawajawahi kuwa na timu bora sana kwenye haya mashindano. Lakini kiwango ambacho wamekionyesha mpaka sasa hivi unaweza ukawapongeza kwa sababu kwanza ni wenyeji, lakini wameliheshimisha taifa lao. Lakini kubwa ni timu yao inaonekana ni timu ambayo inajijenga, ambayo baadaye inaweza ikawa bora zaidi.
Timu za Afrika Mashariki zina kipi cha kujifunza kwenye haya mashindano?
Ni hatua. Ni hatua, kila kitu ni hatua. Ukizifuatilia timu nyingi kule utaona kwamba wenyewe soka la wanawake walianza mapema kuliko sisi. Nafikiri sisi tunapita kwenye process sasa. Ukiona tunaweza kufanikiwa kufuzu, zinafuzu timu mbili, timu tatu kutoka Afrika Mashariki, unaweza ukaona kwamba kuna nafasi baadaye ya kufika nusu finali na hata angalau kuchukua ubingwa, lakini sio kazi ndogo, ni lazima kuna kazi kubwa lazima ifanyike kwanza.
Shukran sana Philip Mkini, ni kutakie kila la heri hadi wakati mwingine.
Nakushukuru sana.
Mchambuzi wangu wa zamu huyo Philip Mkini, nikizungumza naye kujua kile ambacho anakiona yeye na upi mtazamo wake kwenye mashindano haya ya WAFCON ambayo amekuwa akiendelea kule nchini Morocco. Unakumbuka kwamba timu yetu ya Twiga Stars iliondoshwa kwenye hatua ya makundi. Kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam wamemtakia kila la heri aliyekuwa nahodha wao na beki wao Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior, aliyethibitisha kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi chao msimu ujao kupitia barua yake katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii alipoaga na kuwashukuru mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya Simba kwa kuwa naye kwa kipindi chote cha miaka 11.
Mohamed Hussein tunampenda, ametutumikia kwa moyo takriban miaka zaidi ya 10. Ametutoka wakati ambao ulikuwa bado mimi naamini tunamhitaji, kwa sababu kwa beki wa ndani wa kiwango chake ukitafuta kwa sasa hivi hakuna. Yale ni maisha yake. Mimi namtakia kila la heri huko anakoenda akacheze, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni ajira, mpira ni maisha.
Acha akafanye maisha.
Huu ni mpira, hata yeye mwenyewe kwa sababu tulikuwa na Chama player tumekaa miaka mingapi, katufanyia vitu vingi, na leo hii kutoka Medoseni, yaani sio mtingisho wa kawaida, ila kuna tunaweza kupata mbadala yule. Tusitingishike, tuwe na amani, tuwe na furaha. Viongozi ndio wanajua, kwa sababu kuna na viongozi hawezi kurupuka, wamekaa chini wamefikiria mpaka namtoa yule, basi tunaweza kumpata mbadala yule.
Hii inaumiza. Ukiangalia kwa kitu cha kawaida unaweza mtu mwingine akachukua tu sawa, lakini inaumiza kiundani kwa sababu ni mtu mchezaji ambaye amecheza kwa muda wa miaka 11 yuko pale Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mkubwa, afu tulitegemea ni mtu ambaye anaweza kuwa kocha hata pale muda unavyokwenda, lakini kutokana na mazingira yalivyo kwenye riziki, na yule ni kama vile mtu ambaye anakuja kufanya biashara hapa. Baada hapo anaondoka. Hivyo tunategemea timu yetu uongozi ukae chini iweze kutafuta mtu mwingine akuja kubalance pengo.
Tukiwa bado tumesalia mitaa ya Msimbazi, baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba tawi la Iringa mjini wamekabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa wanachama wake watano ambao walikuwa sehemu ya waathirika wa moto uliounguza soko la Mashine Tatu Julai 12 mwaka huu huko mkoani Iringa. Muhammad Nyaulingo anapanda jukwani na taarifa kamili.
Wanasema kwenye shida tutakuwa sote, kwenye raha tutakuwa sote. Ndio kauli mbiu ya mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Iringa. Ifahamike tu ya kwamba siku za hivi karibuni soko la Mashine Tatu liliungua na kuleta simanzi kubwa kwa wafanyabiashara. Miongoni mwa waliokuwa wanaendelea na biashara humo ni mashabiki wa Simba Sports Club. Hali hii ikawalazimu sasa viongozi wa tawi la Simba hapa mkoani Iringa kufanya mpango wa kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafuta jasho ama kupunguza yale machungu waliokuwa nayo baada ya mali zao zote kuteketea.
Kwa namna moja ama nyingine tumechangishana, kwa hiyo tumewaletea kiasi kwa ajili ya kuwapa pole, na hii lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi kama wanasimba tunajaliana, sio tu kwenye raha bali na kwenye shida tunajaliana.
Guswa na hili tukio toka lilivyotokea, lakini tukasema tuwashike wenzetu mkono kama sehemu ya kuwafariji tu. Tunaamini hatuwezi kufanya makubwa zaidi ya pale ambapo tumefikia.
Wanasimba walikuwa ni wengi, lakini wengi wao hawana vigezo kwa maana ya kutokuwa wanasimba hai. Hali hii imewafanya wanasimba watano pekee ndio kunufaika na kiasi hiki cha fedha. Je, wanazungumziaje mchango huu waliokabidhiwa na wanamichezo wenzao?
Kikweli nafarijika sana kwa sababu kama ingekuwa watu wengi wajitolea kama hivi, nafikiri ingekuwa hata mazingira ambayo tunafanyia kazi ingekuwa yashakuwa vizuri.
Kwanza niwashukuru sana wanachama wa Simba kwa msaada wenu. Nasema sina cha kusema, ila nasema asante sana, na tumeathirika tu kwa kiasi kikubwa. Mazingira bado hayajazoeleka, watu bado tupo kwenye hekaheka.
Ninachowaomba wajiunge na umoja huu, kwa sababu umoja huu pia una faida, naweza nikasema. Unajua, unapopata tatizo kama hili na wenzako wakakukimbilia kama hivi, ni ukweli unapata faraja.
Umoja na mshikamano ndio ambao unahimizwa kuhakikisha basi wanaendelea kushikana mkono pale majanga yanapotokea. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Ofisa habari wa maafande wa JKT Tanzania Masau Bwire amesema kwamba wanaendelea kufanya usajili wa kimya kimya kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na mashindano mengine, huku akiahidi ya kwamba wataanza kutambulisha wachezaji wao baada ya kukamilisha mchakato wote wa usajili kwa nyota hao wapya wanaotarajiwa.
Tunapokuwa tunafanya usajili, tunahitaji tuwalishe watu wetu kitu ambacho kiko sawasawa. Sisi JKT Tanzania tayari muda mrefu, yani sisi tunaendelea na ligi kuelekea mwishoni, tunafanya usajili na tumeshakamilisha usajili kwa 99%, lakini hatujatangaza kwa sababu tunahitaji tunapokwenda kuwatangazia Watanzania tutangaze kitu ambacho kimeshakamilika. Kwa maana kama ni wachezaji tumewatoa sehemu nyingine, tuna ile release letter, yani tuwe tumekamilika kwa kila kitu kwamba hawa watu ni wa kwetu. Na ndani ya siku chache hizi nina imani kwamba tutakuwa tunawaweka hadharani. Na tumesajili kweli kweli. Tumesajili wachezaji wenye viwango, wachezaji wenye ubora. Lengo letu tunataka inapofika wakati fulani wanatafuta wachezaji wa timu ya taifa, macho ya kwanza, yani jicho la kwanza limlike JKT Tanzania, na ikiwezekana nusu ya wachezaji kwenye timu ya taifa watoke JKT Tanzania.
Ndilo lengo na dhamira ambayo tunaipambania kwa sasa hivi. Tunahitaji kuwa na timu bora, timu imara, timu yenye ushindani ambayo kila mmoja akiona anasema hakika hawa ni wachezaji wanajitambua, wana uwezo, wana vipaji na wanacheza mpira unaonekana.
Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire, taarifa yake inatupeleka mapumziko mafupi. Endelea kusalia papo hapo ulipo. Uwanja wa Tanzanite Kwaraa umeendelea kufanyiwa maboresho na sasa una mpango uliopo ni kufungwa viti 5,000 ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League 2025-26. Helen Kawiche anaarifu zaidi.
Mtazamaji wa Azam Sports, hili ndio dimba la Tanzanite Kwaraa lililopo hapa katika halmashauri ya mji Babati mkoani Manyara, ambapo linatarajiwa kufungwa viti 5,000 na mashabiki watapata fursa ya kukaa na kushuhudia burudani ya soka ya NBC Tanzania Bara wakiwa wameketi katika viti ambavyo vitafungwa hapa katika uwanja huu.
Tumeshapokea viti 5,000 na nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona katika eneo letu la uwanja huu na kutupatia viti 5,000. Tumeshavipokea viti 5,000. Ndugu mtangazaji, kama utahitaji kuviona tutakuonyesha. Tayari viti tumeshapokea. Lakini pia kwa sababu uwanja wetu ni mkubwa huu, tuna mikakati mbalimbali yani. Tuna mikakati mbalimbali, majukwaa tunatakiwa tuongeze, tutaongeza majukwaa. Tunataka at least ufikie uwezo wa kuaccommodate watazamaji 32,000. At least watazamaji 32,000. Bajeti ya halmashauri imeshawekwa na kuanzia mwezi wa 7 huu tutaanza utekelezaji. Tuna mikakati ya kuendeleza uwanja, mojawapo ni ya viti, tayari tumeshapata viti 5,000. Narudia tena kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea viti, lakini vile vile tuna mikakati ya kufunga taa ili tuweze kuchezesha mechi za usiku. Taa zitafungwa hivi karibuni, majukwaa yataongezwa, na huko kwenye facility za ndani, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, vyumba vya kupumzikia na kadhalika, tumeshaboresha.
Uwanja ukishakuwa una maeneo rafiki ya kukalia, hata washabiki wanashawishika kuja uwanjani, kwa sababu wanapata, mtu anajua akikata tiketi yake atapata siti stahiki. Na sisi tunatarajia katika viti hivyo tukivifunga, kila kiti tukiwekee namba.
Watu mbalimbali wamekuja hapa kuangalia uwanja wetu na wamekuwa wakitoa komenti zao positive. Wanasema ukiondoa uwanja wa Benjamin, uwanja unafuata kwa pichi nzuri zaidi. Kwa hiyo inatutia moyo na tunazidi kupambana zaidi kuhakikisha tunafikia hata hizo level ambazo wanasema ukiondoa Benjamin. Kwa hiyo tunatafuta hiyo level ya Benjamin kuhakikisha uwanja unakuwa level moja na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Soka ya NBC Tanzania Bara, hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa tunashuhudia maandalizi yakiwa yanaendelea kama unavyoweza kujionea, pichi ikiendelea kumwagiliwa maji, hivyo itatoa fursa nzuri kwa mashabiki kuweza kupata burudani ya soka wakiwa katika mandhari nzuri na hata wachezaji wakicheza soka katika pichi nzuri ambayo inavutia. Mimi ni Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Shukran sana Helen Kawiche. Chama cha mpira wa miguu mkoani Morogoro MRFA kimeweka wazi mpango wake wa kuhakikisha kinashirikiana na vyama na timu ya soka ya Mtibwa Sugar ili iweze kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC 2025-26 na mashindano mengine ili isishuke daraja. Hayo yameelezwa wakati wa utoaji wa tuzo za michezo za wilaya ya Morogoro, ambapo mbali na mikakati wa kushirikiana na Mtibwa Sugar, viongozi wa MRFA umesisitiza pia katika uibuaji wa vipaji na kukuza vipaji vya michezo.
Kimasomaso mkoa wa Morogoro tumeshuka daraja, lakini tumeweza kutumia jitihada nyingi Kuweza kurudi ligi kuu tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama cha soka mkoa, lakini tunaomba sana ushirikiano wenu. Kile kilichotokea pale Manungu, timu yetu kushuka, sio kitu kizuri katika mkoa kwa afya ya mpira wa Morogoro.
Tushirikiane ili mpira Morogoro uchezwe, tuweze kushirikishana na kupeana mawazo yote. Sisi tuko kwa ajili ya kujenga nyumba moja.
Tumejipanga upya kuhakikisha hizi timu zilizopanda ligi tunazisimamia na kuhakikisha kabisa kwamba wapate uwakilishi wa mkoa na hatimaye kwenye First League.
Kama MRFA kwanza ni lazima tuangaliane na wanachama wetu ambao vyama vya mpira vya wilaya. Hawa ndio watu ambao muhimu kwa MRFA. Wao ndio wenye vilabu. Sisi kama chama cha mpira mkoa wa Morogoro hatuna vilabu. Kwa hiyo tunajaribu sana kukaa kwa karibu na kuzungumza nao na kuwaomba sana kutengeneza academies nyingi.
Ofisa mtendaji mkuu wa timu ya Mbeya City Ali Mnunduma amesema kwamba klabu hiyo inaendelea na usajili wa wachezaji waliopendekezwa na benchi la ufundi.
Endelea na itakapofika wasaa basi tutatambulisha, isipokuwa sasa hivi ambacho naweza kusema ni vitu viwili tu, kwamba wiki hii tutaeleza watu wote ambao hatutaendelea nao, tutawaeleza wiki hii kwenye media, lakini pia hata kwenye kurasa zetu. Lakini vile vile ambacho kingine naweza kukizungumza ni kwamba kwa kuwa timu kubwa tutafanya trial kwa wachezaji wote ambao wanasajiliwa timu kubwa, tutafanya trial kwa wachezaji wa under 20 peke yake, na zoezi hilo linaanza Alhamisi ya wiki hii ya tarehe 24 mpaka tarehe 26. Mazoezi yatakuwa yanaendelea na yataendelea pale kwenye uwanja wanaofanyia mazoezi pale watu wa Mbeya City pale Isyesye. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini kambi pia, kambi itaanza mwezi wa 8 mwanzoni. Hiyo ni kambi ya Mbeya City FC itaanza, na matarajio yetu kambi itafanyika ndani ya mkoa wa Mbeya.
Na mashindano ya Maji Cup yameanza kutimua vumbi huko jijini Tanga, ambapo timu za kanda 8 kutoka mamlaka za maji Tanzania bara na Tanzania visiwani zinashiriki. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa Jengata.
Malengo ya kuanzishwa kwa mashindano hayo ni kutoa elimu kwa wananchi juu ya upotevu wa maji kama ambavyo anaeleza mtendaji mkuu wa ATAWAS Constantine Chiwaligo.
Na mpaka sasa hivi tunapoongea upotevu wa maji ulikuwa zaidi ya 40%, lakini hapa tunapoongea upotevu wa maji sasa aggregate ni chini ya 40%. Vyanzo vya maji watu wameitikia, wanapanda miti na mambo mengine. Haya ni mafanikio, na ndio maana mwaka huu sasa, kama nilivyosema jana, tunajipima kuangalia sasa, kuangazia mafanikio ambayo yamepatikana katika awamu ya sita.
Na hapa baadhi ya makocha pamoja na wachezaji wa timu zinazoshiriki mashindano hayo wakazungumza.
Lengo kubwa la mashindano ni kuchukua ubingwa, lakini kwa sasa huwezi kufikiria ubingwa kama haupati matokeo kwenye mechi zako za group stage, lakini pia kwenye matokeo yako ya mtoano.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, wachezaji wetu kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huu, kwa sababu tunahitaji pointi ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Mashindano ni magumu, mashindano ni magumu kama unavyoona, watu wako tough, watu wako physique, wanafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo ni mechi, na bahati mbaya zaidi tunacheza na watu ambao hatufahamiani, hatujawahi kuwaona wanacheza. Kwa hiyo game inakuwa ni tough kwa sababu tunakuwa hatujui mbinu wanazotumia na wenyewe hawajui mbinu tunazotumia.
Na kwa hali ya mchezo, mchezo ni mgumu kwa sababu kwa kadiri timu tutakazokutana nazo basi kutoka kuna competition kweli kweli, kwa sababu sisi ndio mabingwa.
Kwa upande wa mhamasishaji wa mashindano haya Mbwiga wa Mbwiguke akawataka Wanatanga kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Galanosi kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo.
Imepigika bolu la kimataifa, yani kama kule Wazalamu wanasema umulile yo mwaka, yani ile vitu milulu, yani milulu, yani sukari ilozidi. Sasa wewe mkazi wa Tanga mnakaa mnakunywa kunywa kahawa tu na kuongea ongea mambo yenu na nini nini, maana utasikia te amba njooni huku mje kupata burudani, burudani nje na ndani, na mipango yote unaipata Azam. Azam ndio kiboko yao.
Mpaka sasa timu ya Zura kutoka Zanzibar tayari imeshatinga robo fainali ya mashindano hayo. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mashindano ya Euro kwa wanawake yanatarajiwa kuendelea tena kesho kama anavyoarifu Ramadhan Goda.
Huko nchini Uswisi, nusu fainali ya michuano ya mataifa ya Ulaya kwa wanawake inachezwa kesho, ambapo mabingwa watetezi wa michuano hiyo England watasaka njia ya kutetea ubingwa wao kwa kuikabili Italia kwenye dimba la Geneva. England imeingia nusu fainali kwa kushinda mchezo mgumu wa robo fainali kwa mikwaju ya penati baada ya sare ya magoli 2-2 dhidi ya Sweden, ili hali Italia imepata tiketi ya hatua hiyo kwa kuiondosha Ufaransa kadhalika kwa mikwaju ya penati. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa mataifa haya kukutana kwenye mashindano ya wanawake, huku England ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda magoli 5-1 kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa Februari 27 mwaka jana.
Shukran sana Luatan Ramadhan Goda. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kabla ya kuondoka, naomba nikukumbushe yale ambayo tulikuwa nayo hii leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Kikubwa ambacho tulikuwa nacho hii leo kwenye Mshike Mshike ni pamoja na mashindano ya soka ya CECAFA kujiandaa na michuano ya CHAN pamoja kuanza kutimua vumbi kesho. Stars uso kwa uso na Uganda The Cranes. Mbali na hapo pia taarifa nyingine ilikuwa ni kuhusiana na katibu mkuu wa CAF aridhishwa na maandalizi ya Kenya, kesho atatembelea Tanzania tayari kwa kile kinachojiri na kuchukua nafasi. Na tumetazama pia usiku wa vitasa ngumi jiwe kazini kwa Karim Mandonga na Shaban Kaoneka. Kuna kazi. Ni hayo tu kwa leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wafanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed nikutakia usiku mwema, siokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.